Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wapenzi watazamaji wa Nusra TV, kwa mara nyingine tena tumerejea. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kuwepo hapa. Hapa ambapo tumesimama kama mnavyoona ni kwenye majengo ya ofisi ya jamii ya Kiislamu Burundi, Comibu, Communauté Islamique du Burundi. Tumesimama hapa, nadhani mandhari imeiona, tumejaribu kupita pita na kuzunguka, lakini hasa kilichopo tunaye hapa mheshimiwa ndugu yetu Imam Mugisha Daudi ambaye ni kiongozi wa jamii ya Kiislamu katika zoni ya Buterere, lakini pia ni naibu kiongozi katika komine, nadhani ni komine, katika komine Ntahangwa. Je, kuna nini? Maana tumekusanyika hapa, tumekuja kama Nusra TV kutazama hali ambayo iko hapa.
Na kwa kweli nashukuru sana, nipongeza kati za Nusra TV la kulipeni kheri.
Amina.
Ni kama mnavyoona ofisi yetu ni ofisi ambayo ndio ofisi ya nchi, alafu mandhari yake si mazuri.
No. No.
Maana pori ni lingi sana huku juu, hata kwenye pia pori ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama vile viongozi wa Buterere tukishirikiana na baraza la maimamu chini ya uongozi wa Nusra TV tukafikiria kwamba tuweze kuja hapa ili kuweza kuwatangazia Waislamu ya kwamba Ijumaa mosi tarehe 3 mwezi wa pili 2024 tutakuwa hapa kufanya usafi wa ofisi yetu.
Ndi. Ndi.
Maana ndio ofisi yetu kabisa, tutakuwa hapa kufanya usafi.
Ndi.
Kwa hiyo muhimu wetu wa tangazo letu hili, tunaomba Waislamu wote wa Bujumbura, Waislamu wote wa Bujumbura kuweza kukutana hapa siku ya Jumamosi tarehe 3 mwezi wa pili ili kushirikiana kufanya usafi. Njoo na kipawa chako, njoo na jembe lako, njoo na mpanga wako, njoo na kupekupe yako ili tuweze kushirikiana kufanya usafi hapa. Kwa upande wa Buterere, kila msikiti utaandika watakaokuwa tayari kuja hapa.
Ndi.
Ni pesa 2000 tu za kwenda na kurudi, utalipa kwa imamu wa msikiti atakusajili.
No.
Alafu makutanio itakuwa ni Masjid Nur saa 12:30 hadi saa 1 kamili tutakuwa tumeondoka hapa, tunakuja hapa.
Ndi.
Nauli ni pesa 2000, unampa imamu na kuandika, tunakuja hapa saa 1 hiyo hadi saa 6 tunamaliza kwa tumeondoka insha Allah.
Naam.
Naam.
Na katika harakati hiyo pengine tuulize swali, je, wanakuja watu wote au ni wakina baba? Kwa sababu tunazoea wakina mama labda pengine mambo ya nguvu nguvu, au ni wote kwa ujumla, vijana, watu wazima, wamama, nani wote?
Kwa kweli ni watu wote kwa ujumla, kila anayeweza kuja kufanya usafi anakaribishwa.
Ndio.
Kila mwenye tu uwezo kusema ninaweza kufanya usafi, basi njoo tushirikiane insha Allah.
Ndio.
Wa kike, wa kiume, vijana wote tunakaribishwa kwa kweli. Naam.
Kwa kweli nadhani wapenzi wa Nusra TV mmesikia hali iliyokuwepo hapa. Kama Nusra TV tumekuja mashallah, na kama mtakavyotazama video inayotembea na kuzunguka sehemu, kweli tumeiona mandhari sio mazuri, na sisi tunapongeza jamii ya Kiislamu Buterere kwa kuweza kufikiria swala kama hili la kuja kupodoa au kujaribu kufanya usafi katika mazingira ambayo yako hapa kwenye ofisi yetu hii ya Comibu. Nauli umesema ni pesa 2000, na kwa Buterere watajisajilisha labda misikitini. Kwa sehemu zingine vipi unaweza kufanyaje?
Sehemu zingine pia sasa kuna viongozi wa misikiti tutawasiliana nao katika kuweka vituo tofauti insha Allah.
Ndio.
Naam.
Bimaana hiyo siku ni siku ambayo watu wanakuja kujitolea kwa ajili ya usafi wa ofisi ya jamii ya Kiislamu Burundi. Lakini pia mimi naweza nikajazia hapo, sijui ikiwa kwamba mtu pengine atakuwa na maji yake atakuwaletea watu labda wanywe na nini, hakuna ruhusa au?
Na itakuwa ni vizuri mwenye maji yake, mwenye juisi, mwenye mandazi, mwenye bajia na mengineyo yote, ni vizuri aje kusupport na yeye katika leo tufanya kazi wako na kidogo na motisha inshallah.
No. Ndio. Ndio.
Hiyo ni fikra nzuri kabisa, watakaojaliwa kutuchanga hayo maji, mandazi wanakaribishwa inshallah.
No. Inshallah.
Naam.
Naam, wapenzi watazamaji wa Nusra TV, nadhani mmemsikia kiongozi wa jamii ya Kiislamu Buterere, lakini pia akiwa naibu kiongozi wa Ntahangwa kwenye upande wa Bureau Regional ya Comibu, sawa na wito huu. Na mimi pia kama kiongozi wa Nusra TV nitasema nitakuwepo inshallah kusapoti ndugu zetu, na Nusra TV pia itakuwepo kama kawaida katika kusapoti kazi za kheri, kazi za jamii, kwa sababu Nusra TV ni TV ya Kiislamu na hii ni jamii ya Kiislamu na hii ni ofisi yetu, lazima tuwepo inshallah. Tunakushukuru sana kiongozi, Allah kubariki.
Nami nashukuru pia, Allah kulipeni kheri.
Amina, amina. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia TV yetu, mengi zaidi ya kumbele mazuri. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.